الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 15 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442, turudi tena katika darsa ya kitabu al-Mulakhas al-Fiqhi للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulikuwa tuendelea na kitabu Tahara katika kikao cha mwisho kabisa tulichokaa, na tulisimamia katika babun fi ahkami izalati najasa بالضبط katika sehemu aliyosema al-Allama al-Fawzan: وإن كانت النجاسة على غير الأرض وما اتصل بها، فإن كانت من كلب أو خنزير وما تولد منهما فتطهيرها بسبع غسلات إحداهن بالتراب، بأن يجعل التراب مع إحدى الغسلات، لقوله صلى الله عليه وسلم: إذا ولغ الكلب في إناء أحدكم فليغسله سبعا أولاهن بالتراب. رواه مسلم وغيره. وهذا الحكم عام في الإناء وغيره كالثياب والفرش. Katika haya maneno العلامة الفوزان حفظه الله تعالى aeleza kuhusu najis, ikiwa ni najisi ya mbwa au khinzir au kilichozawa kutokamana na mmoja katika hao wawili na mnyama mwingine. Bimaana mbwa akizaa pamoja na mnyama mwingine au nguruwe akizaa na mnyama mwingine, hukumu yake pia akaiunganisha na hawa. Tukizungumzia mwanzo al-kalb, tuache al-khinzir. Al-kalbu min akhbathi al-hayawanat. Kalb ni miongoni mwa wanyama wachafu kabisa, na ndio maana hakuna mnyama yeyote kwa nas imekuja katika kuitahirisha najisi yake masharti kama mfano wa mbwa, kwa sababu najis zilizobakia kuzisafisha katika sheria tosheleza hata kwa kuosha mara moja. Almuhimu kile kiini cha najis kiwe kimeondoka. Lakini mbwa imewekwa masharti mawili. Mwanzo kuosha kwake iwe ni mara saba, tena katika hizo saba ihdahunna biturab. Bila hivyo najisi ya mbwa haijaondoka. Ani masharti yamewekwa kisheria, na hii yote yatuonyesha kuwa mbwa najisi yake ndiyo chafu kabisa katika zote. Fa in kanat min kalbin, tuangalie kaifiyatu tathhiri najasati alkalb. Na hili kama sikukosea niliwahi kulizungumzia, lakini labda pengine tukumbushane kisha tusonge mbele. Na hapa kuna mambo mengi ameyazungumza Sheikh Al-Fauzan katika maneno machache, jazahullahu khairan.
Kwa jambo la kwanza kabisa hapa ambalo tulizungumzia ni kuhusu huyu mbwa na kaifia tathhir najasat al-kalb. Kisha tuzungumzie al-khinzir, kisha tuzungumzie ma tawallada minhuma na ahkam za kisheria zinazofungamana na hao watatu. Awalan al-kalb. روى الإمام مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طهور إناء أحدكم إذا ولغ فيه الكلب أن يغسله 7 مرات أولاهن بالتراب. طهارة ya chombo cha mmoja wenu, idha walagha ay adkhala lisanahu fil ina liyashraba au yaakula, anapoingiza mbwa ulimi wake katika chombo cha mmoja wenu, kuliko kuitahirisha kile chombo, an yaghsilahu 7 marrat, ni aoshe kile chombo mara 7. Kwa wale wanaopata tabu kuandika muinamo, kuna mabao kule nyuma amekaa, chukua mkategemea mkaandika, amekaa bure. طيب, ulahunna biturab, na hii tutaeleza kwa maneno wanaovioni katika masala ya kuosha. Je, mchanga utaweka katika kuosha kwa mara ya ngapi? Lakini ni hadithi katika hadithi zilizopokelewa zinazozungumzia kuosha najisi ya mbwa. وروى مسلم أيضا عن عبد الله بن المغفل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا ولغ الكلب في الإناء فاغسلوه 7 مرات وعفروه الثامنة في التراب. ففي هذين الحديثين بين النبي صلى الله عليه وسلم كيفية تطهير نجاسة الكلب. Katika hadithi hizi mbili Mtume sallam ameeleza namna ya kujitahirisha kutokamana na najis ya mbwa. وهي غسل الإناء 7 مرات إحداهن بالتراب, kuosha kile chombo mara 7, mojawapo kwa mchanga. وكلاهما واجب، 7 مرات إحداهن بالتراب. قال ابن قدامة رحمه الله تعالى كما في المغني: ولا يختلف المذهب أن نجاسة الكلب يجب غسلها 7 إحداهن بالتراب، وهو قول الشافعي. Katika madhhabi ya Hanabila wao wamekwenda kuwa hakuna ikhtilaf katika madhhabi yao kuwa najisi ya mbwa ni wajibu kuiosha mara 7, mojawapo na mchanga, na ndio kauli al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. وقال النووي رحمه الله تعالى كما في المجموع: وقد اختلف العلماء في ولوغ الكلب، فمذهبنا أنه نجس ما ولغ فيه، ويجب غسل إنائه 7 مرات إحداهن بالتراب. سمى مختلفيان wanaovyuoni kuhusu kulamba mbwa au kuramba mbwa chombo, na madhhabi yetu nani hao Ash-Shafi'iyya ni kuwa ni najis kile alichokiramba yule mbwa ni najis, na ni wajibu kuosha kile chombo mara 7, mojawapo katika hizo 7 iwe ni mchanga. وبهذا قال أكثر العلماء, wengi katika wanaovyuoni wamekwenda kwa kauli hii. Haka Ibn al-Mundhir وجوب الغسل 7 مرات أو 7 عن أبي هريرة وابن عباس وعروة بن الزبير وطاووس وعمرو بن دينار ومالك والأوزاعي وأحمد وإسحاق وأبي عبيد وأبي ثور. قال ابن المنذر: وبه أقول. انتهى كلامه رحمه الله.
Hii ni kauli hao wanaovyuoni wote. Lakini ule mchanga utautumia vipi katika kuosha kile chombo? قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: إذا كانت النجاسة على غير الأرض وهي نجاسة كلب، نجس katika ardhi bimaana najis ya mbwa. Tumeona najis ikiwa katika ardhi namna inavyotahirishwa, ikiwa si katika ardhi najis ya mbwa, فإنه لا بد لتطهيرها من 7 غسلات إحداها بالتراب. انتهى كلامه. والأفضل أن تكون الغسلة الأولى هي التي بالتراب. Naini kauli wengi katika wanavyuoni kuwa bora iwe ile mara ya kwanza uoshe na mchanga, kisha zilizobakia na maji. Fa in ja'ala at-turaba fi ghayriha hasala al-maqsud wa tahura al-makan. Ingawa kwa mfano mchanga akaweka mwisho, na basi muhimu usafishe mchanga, lazima utumie. Lakini ule mchanga utumia vipi? Mchanga hautumiwi mkavu mkavu, mkavu mkavu hauoshi. Wa'afiruhu, wal-afr ni kule kuchukua mchanga ukaweka maji kidogo, fahamu, ule mchanga ukapata unyevu unyevu wa maji, ndio watumika katika kusugulia, si mchanga mkavu. Kwa hiyo waosha na ule mchanga, na bora ikiwa ni ya kwanza kama ilivyokuja riwaya ya Imam Muslim, ulahunna biturab, na iko wazi. Kwa waosha na ule mchanga, kisha wamwagia maji mara ya kwanza kutoa ile mchanga na athari yake, kisha waosha mara ya pili, ukimaliza mara ya tatu, mpaka ufikie ngapi? Saba. Ile ya mchanga na sita za maji zote saba marat, ihdahunna, katika zile saba mojawapo ni nini? Mchanga. Mchanga una maji kidogo. Ingawa akiweka sehemu yoyote ule mchanga yatosheleza, bimaana kwa mfano akafanya ya pili ndiyo mchanga, la basi. Akifanya ya saba mchanga itabidi aongeze ngapi? Ya nane. Wala ba'sa bidhalika kadhalika. Tumesoma katika hadith wa'afiruhu thamina fi turab, lakini muhimu ni kuwa isiwe chini ya ngapi? Saba. Hadahunna biturab. Na ndio maana wanaoviona kaenda kuwa ni bora iwe mchanga utatumika katika ya kwanza, kwa sababu ile tandhifu yapatikana kwa usahali. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى كما في المجموع: فالحاصل أنه يستحب جعل التراب في الأولى. Sema pendekezo kuweka mchanga utumike katika kuosha kwa kwanza. Fa in lam yaf'al fa fi ghairi as-sabi'a aula. Sema ikiwa atafanyia basi isiwe ni ile ya saba, maana kutabakia nini? Uchafu wa mchanga, sio? Au la isiwe ya saba. Fa in ja'alahu fi as-sabi'ati jaza, na ikiwa ataosha ya saba pia itajuzu. وقد جاء في روايات في الصحيح 7 مرات، وفي رواية 7 مرات أولاهن بالتراب، وفي رواية أخرى هن بدل أولاهن، وفي رواية 7 مرات السابعة بتراب، وفي رواية 7 مرات وعفروه الثامنة في التراب. وقد روى البيهقي وغيره هذه الروايات كلها. وفيه دليل على أن التقييد بالأولى وغيرها ليس الاشتراط، بل المراد إحداهن. Na hizi riwaya kutofautiana ni dalili ya wazi kuwa sio sharti lazima iwe ya kwanza ni mchanga, si sharti, bali mojawapo katika zile saba iwe nini? Ni mchanga. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika sharh ya Bulugh al-Maram, sharh Sheikh Ibn Uthaymeen Bulugh al-Maram yaitwaje? Naam, jina la sharh Sheikh Ibn Uthaymeen Bulugh al-Maram. Naam, hakuna mtu yajua. Naam, la, شرح الممتع وشرح زاد المستقنع، فتح ذي الجلال والإكرام بشرح بلوغ المرام.
Fathu Dhil Jalali wal Ikram bi sharh Bulugh al-Maram. Pitieni kidogo maktaba mchungulie. الشرح الممتع لزاد المستقنع، شرح ذي الجلال والإكرام، فتح ذي الجلال والإكرام، شرح بلوغ المرام الشيخ ابن عثيمين رحمة الله عليه في 15 مجلد إن لم أكن غلطان، مجلد 15 تقريبا أو زيدي 15 nafikiri kamili. طيب، يقول الشيخ ابن عثيمين: وغسله بالتراب له عدة طرق. Kuosha kwa mchanga ina njia kadhaa. Taja ya kwanza sema an yaghsila bilma, yule mwenye kuosha aoshe kwa maji, au an naghsila bilma thumma nadhara at-turab alayhi, tuoshe kwa maji kisha tumwage mchanga pale juu ndio tusugue juu yake. Njia ya pili, an nadhara at-turab alayhi thumma nutbi'uhu alma, mwanzo tuweke mchanga pale kisha ufuatilize maji ili upate kusugua. Bimaana ile mchanga yahitaji nini? Maji. Kadhalika an nakhlita at-turaba bilma thumma naghsilu bihi al-ina. Njia ya tatu ni kuwa tuchanganye swa maji na mchanga kisha ndio tuoshe nayo kile chombo. Kwa njia yote ukitumia ni sawa. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa hiyo kwa namna hii ndio usafisho wa najisi ya mbwa. Qala fa in kanat min kalbin au khinzirin. Sasa tuje kwenye kaifiyatu tatahhur min najasati al-khinzir, namna ya kujitahirisha kutokamana na najis ya nguruwe. Haya ninayozungumza msiangalie vitabu, hayamo hapo. Mimi natoa neno khinzir tu. Sasa kama una daftari hapo mkononi wafanya machezo. Na hili nawaambia mara nyingi sana, usije darasani bila ya nini. Ya ikhwani, talab alilm ibada, talab alilm ibada jalila jiddan. Huwezi kwenda kwenye swala ma tatahart, hujachukua wudhu uenda kwenye swala uswali, ama hujachukua wudhu yusalla rak'atayn. Ya akhi, alilm jalil jiddan. بهذا العلم تعرفون العبادة، تعبدون ربكم. وسؤال العلم yatakana mtu ajiandae sana. وهذا الكلام mi haya maneno nishawahi kuyazungumza hapa, sio? Mkumbuka vizuri. Usije ukiwa hujabeba zana za kwenda katika sehemu ya ilmu. Daftari lako daima unalo, kalamu kuwa nayo. Inshallah kuwa Imam al-Bukhari tutakusamea kile unachokisikia waweza kuhifadhi. Jazakallahu khairan, ma nasalak shay. Lakini sasa hivi nikianza kuuliza ile maswali kile nilichokizungumza hapa, kuna watu watashindwa kujibu. Tayeb, faida yake nini? Tabqa sinin ma tastafid, utabakia miaka wewe wasikiza tu kama ami. La, kana kalamu yako na daftari lako, usije hapa bila daftari na kalamu. Ha, tuangalie tu. Au khinzir ndio sahihi. ذهب بعض العلماء إلى قياس الخنزير على الكلب. Baadhi ya wanavyuoni wamekwenda kukisia nguruwe na mbwa kuwa najisi yao ni sawa. Limadha? Wasema lianna alkhinzira akhbath min alkalb, faaujabu ghasla najasatihi 7 marrat ihdahunna biturab. Kwa hivyo wakawajibisha pia kama vile katika mbwa na hapa pia aoshwe yule nguruwe akiramba katika chombo mara saba, mojawapo kwa mchanga. والصحيح والله أعلم أن نجاسة الخنزير يكفي فيها الغسل مرة واحدة فقط. نقول صحيح نكوى nguruwe yatosheleza kuosha mara moja peke yake, si mara saba. قال النووي رحمه الله تعالى في شرحه على مسلم: وذهب أكثر العلماء إلى أن الخنزير لا يفتقر إلى غسله سبعا. Wengi katika wanaovyuoni wamekwenda kuwa nguruwe hahitaji najisi yake kuiosha mara saba. وهو قول الشافعي وهو قوي في الدليل. مع الأسف Shafi'ia wengi hapa leo hawaelewi, wajinasibisha Shafi'i, hawajui kama kauli ya Imam Shafi'i ni kuwa nguruwe au mara moja, bali nina hakika kuna watu wakisikia hili watashangaa, ah, unsikia mpya hiyo? Si mpya, Imam Shafi'i asema hivi. Na maana Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala min ash-Shafi'iyya rahmatullah alayhi. Kwa hivyo kauli yenye nguvu wallahu a'lam ni kuwa kuoshwa mara moja peke yake. وهذا ما رجحه من المعاصرين الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى، حيث قال كما في الشرح الممتع: والفقهاء رحمهم الله ألحقوا نجاسته بنجاسة الكلب لأنه أخبث من الكلب فيكون أولى بالحكم منه. سمى فقهاء رحمهم الله wameunganisha najis ya mbwa na ya nguruwe pamoja, nguruwe wakamfuatiliza na mbwa, sababu wasema nguruwe ni mchafu zaidi kuliko mbwa, kwa hivyo ni aula zaidi kupewa hii hukumu kuliko mbwa. وهذا قياس ضعيف. الشيخ ابن عثيمين asema hii قياس ضعيف. لماذا؟ لأن الخنزير مذكور في Quran، وسباب nguruwe ametajwa katika Quran, وموجود في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، na nguruwe alikuwepo wakati wa Mtume sallam, ولم يرد الحاقه بالكلب، na wala haikupokelewa kuunganisha hukumu yake na nani, na mbwa. فالصحيح أن نجاسته كنجاسة غيره. قول صحيح ni kuwa najisi ya nguruwe ni kama najisi ya kitu chochote kingine. Fatughsalu kama tughsalu baqiyatu najasat, kwa hivyo itaoshwa kama zinavyooshwa najisi ya mkojo na nini za kawaida. Kwa hivyo si nzito najisi yake. Nafikiri iko wazi. Qala wama tawallada minhuma fasubhanallah, wakati umesonga tusonga. Tayib, wama tawallada minhuma, المولود يتبع خير أبويه دينا، المولود يتبع خير أبويه دينا. Kwa mfano Muislamu ameoa mwanamke wa Kinasara, jaiz au haram? Naam. Ama wa Kiyahudi? Naam, jaiz. وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامهم حل لكم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب إلى آخر الآية. طيب، wakizaa mtoto watamfuata nani? Atafuata dini ya baba ama dini ya mama? Nimetoa mfano wa baba Muislamu kwa sababu haimkiniki ndoa kuwa halali akiwa baba si Muislamu. Fahamu? Ndio maana nikatoa mfano hapa. Kuna qaida yasema almauludu yatba'u khaira abawayhi dinan, mzawa au mzaliwa hufuata dini iliyo bora katika baba yake na mama yake, na dini iliyo bora katika Uyahudi na Uislamu ni Uislamu, ama Unasara na Uislamu ni Uislamu. Kwa hivyo atakuwa Muislamu ile mtoto akizaliwa, pamoja na kuwa mama yake aweza kuwa ni Nasara ama Myahudi. ويتبع أخبث أبويه في الطهارة والنجاسة. Ama katika tahara na najasa amfuata yule aliyemchafu katika wazazi wake wawili. Bimaana ikiwa kiumbe kimezaliwa na mbwa na mwingine, basi atafuata mbwa, ataambiwa yule najis. Elewa? Kwa mfano punda na farasi huzaliwa bighali, unajua, wal khayla wal bighala wal hamir. طيب، bighal atafuata hukumu ya nani? Ya farasi ama ya punda? Naam, farasi. Mwajua baba ni nani? Baba huwa nani? Punda. Punda ndio wa baba. Katika bighal punda ndio baba, farasi huwa ni mama. طيب, hapa tutasema wayatba'u Akhbath abawayhi fi at-taharati wan-najasa. Sawa, katika masala tahara na najasa atamfuata yule mbaya zaidi katika wazazi wake. Kwa hivyo atachukua hukumu ya nani? Ya najasa. Fahimtum huna? طيب. ويتبع أخبثهما في الحل والحرمة كذلك، هي قاعدة مهمة. في الحل والحرمة كذلك يتبع الأخبث. إذن حكم البغال، حكم أكل البغال ثم حرام. Kwa nini? Sumfata akhbath الأبوين ambaye nani? الحمار، حمار الأهل. Mpaka hapa tuko vizuri. طيب, katika kipi peke yake ndio mfuata aliye bora? Ha? Dinan, fi dini faqat. Nini katika ibn Adam. Kadhalika fi al-bashar يتبع الأم في الحرية والرق. في الحرية والرق الإنسان يتبع الأم. Mtu kuhukumiwa kwa yuko huru ama ni mtumwa, hapa amfuata mama, hata baba yake akiwa ni hur amfuata mama. Wayatba'u al-ab fi an-nasab, katika nasaba amfuata nani? Amfuata baba. Mtu huitwa jina lake akanasibishwa kwa nani? Kwa baba yake. Hizi ni kawaida ambazo wazitaja fuqaha katika masala kama haya, ni muhimu kuyaelewa. Na ndio hapa Sheikh Al-Fauzan akasema fa in kanat min kalbin au khinzirin wama tawallada minhuma. So ma tawallada minhuma, yawezekana upande mmoja akawa yule mnyama ni tahir, lakini baba ama mama mmoja katika wale wawili akiwa ni najis, yule mtoto atafuata nini? Hukumu ya yule ambaye ni mbaya zaidi, najis, najasa. Fahimtum ya ikhwani? طيب. قال فتطهيرها بسبع غسلات إحداهن بالتراب كما ذكرنا، بأن يجعل التراب مع إحدى الغسلات، لقول صلى الله عليه وسلم إذا ولغ الكلب في إناء أحدكم فليغسله سبعا أولاهن بالتراب، رواه مسلم وغيره. قال وهذا الحكم عام في الإناء وغيره كالثياب والفرش. نابكم اختلاف فيها بين العلماء، نيتكم kuizungumzia إن شاء الله تعالى. وحكم ما تولد من الكلب والخنزير الذي يظهر كما ذكرنا والله أعلم أن كل ما تولد من الكلب وحيوان آخر ولو كان طاهرا فإنه يأخذ جميع أحكام الكلب. تشكو حكم ينبو يوت من حرمة اقتنائه إلا فيما استثناه الشرع، وحرمة بيعه ونجاسة لعابه. Yote hizi hukumu tachukua zababa vile vile. Haifai kumfuga kama vile mbwa haifai kufuga isipokuwa kwa zile istithnaat zilizotolewa kisheria, kama mbwa wa kuchunga wanyama au wa kulinda, ikiwa iwehitajika yule mbwa basi ndio sheria ilivyotoa ruhusa, lakini bila hivyo itakuwa ni haramu kumfuga. Na leo imekuwa ni fashion kwa sababu kufaru wafanya, ukaona pia inkuwa katika nchi za Kiislamu. Kuna baadhi ya nchi za Kiarabu pia wana siku maalum, kila mmoja aleta kijibwa chake, ati chaoshwa, chafanywa vitu gani, apelekwa saluni yule mbwa. La tattabi'unna sanana man kana qablakum hadhwa al-quddati bil-qudda. Kumsiruke, mbona leo twadidimizwa Waislamu wadhalilifu hivi? Kwa sababu nyinyi wenyewe mwajifananisha na maadui zenu. Mtaweza vipi kuwashinda maadui zenu? Wallahu musta'an. Kadhalika hurmatu bai'ihi, haifai kumuuza kama vile mbwa haifai kuuza na thamani yake ni haramu. Kadhalika najis ya mate yake, kama vile mbwa mate yake ni najis, pia huyo mnyama itakuwa ni najis. Wakadha. أشار بعض الفقهاء رحمه الله تعالى إلى أن ما تولد بين ذئب وكلبة فإنه يأخذ حكم الكلب في النجاسة. Sheria baadhi ya wanavyuoni kuwa yule anayezaliwa kutokamana na mbwa mwitu, asli mbwa mwitu hukumu yake na mbwa sawa tu, na mbwa wa kawaida wa kike pia hukumu yake ni kama mbwa.
Yote wawili. Almuhim, kuna maneno wanavyuoni mengi, alkalbu walkhinzir wama tawallada minhuma au min ahadihima, yote hawa wasema ni fahadha najisun ainuhu wa su'ruhu wa jami'u ma kharaja minhu, yeye mwenyewe ni najis na kila anachokibakisha akiramba maji ama nini ni najis, na kila kinachotokamana yeye ni najis, kama alivyosema Ibn Qudama fi al-Mughni. Na hii ndio kauli yenye nguvu, wallahu ta'ala a'lam. وهذا الحكم عام في الإناء وغيره كالثياب والفرش. Naomba nije nizungumzie insha Allah taala katika kikao kitakachokuja, nitakusanya maneno wanaoviona katika masala. Je, hukumu hii ni am katika vyombo na nguo na nyinginezo, au ni hukumu khas kwa ajili ya vyombo peke yake? Nadhkuru insha Allah ikhtilaf alulama wal qawl arrajih biidhnillah taala katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.